Mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa katika maandiko na kusisitizwa kwamba iheshimiwe na watu wote. Na kwa sababu hiyo haifai kuingia katika hali hiyo kwa haraka au kwa kutokufikiri, bali katika utaratibu na katika kumcha Mungu. Watu hawa wawili sasa wanataka kuingia katika hali hiyo takatifu, na mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu za halali na za haki, watu hawa wasiunganishwe, na aseme sasa. Na kama hayupo, anyamaze kimya siku zote. Makofi kwa Yesu Kristo. Maharusi wangu, kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu na ya kutisha, ambapo siri za mioyo ya watu wote zitakapofunuliwa, na wataka ninyi muungane. Kama mmoja wenu akijua kitu cha kuwazuia, msifunge ndoa hii takatifu, na aseme sasa. Kwa ukimya huo, maana yake hakuna. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Unapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa ndoa, muishi naye katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanawake wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote za maisha yenu wawili. Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Haleluya. Jennifer Simoni Onditi, je, unampenda mwanaume huyu awe mume wako wa ndoa? Muishi naye katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanaume wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote za maisha yenu wawili. Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Makofi na vigelegele. Na sasa nitataka maharusi wangu mwende mkaseme viapo vyenu.
Mimi Kashinde Paskali nakupokea wewe Jeni uwe mke wangu wa ndoa ili niishi na wewe siku zote kuanzia leo katika hali zote za maisha, katika uchache na utajiri, katika kujaribiwa na kushinda. Nitakupenda na kukutunza na ninaahidi kukulinda siku zote tutakazoishi kama mume na mke. Ili ndoa agano langu kwako.
Jamani, makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hebu ongeza
Mimi nakupokea wewe uwe mume wangu wa ndoa ili niishi na wewe siku zote kuanzia leo katika hali zote za maisha, katika uchache na utajiri, katika kujaribiwa na ushindi. Nitakupenda na kukuheshimu na ninaahidi nitakutii siku zote na tutakazoishi tukiwa mume na mke. Hili ndilo agano langu kwako.
Jamani, makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Asante sana. Mikononi mwangu nimeshika pete ya rangi ya madini ya dhahabu. Rangi ya dhahabu inawakilisha kiwango cha juu cha ubora, na ndoa yenu ikatembee katika kiwango cha juu cha ubora. Wanaoniunga mkono waseme amina basi. Pete hii hakuna mahali ambako imeungwa, ni round.
Maana yake ni kwamba upendo wao utazunguka ndani ya ndoa yao, hauna mahali pa kutokea. Na mimi nasema Mungu akawafanyie hivyo katika jina la Yesu Kristo. Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo? Ataanza mwanamume kumvika pete mke wake, na baada ya hapo mke naye atamvika pete mume wake. Na niombe, unapomvika pete utakuwa ukisema maneno haya. Oh, haleluya. Hebu nisikie makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Sogeza hiyo pete mpaka mwanzoni mwa kidole. Namna hiyo. Na mama Busweru, makofi na vigelegele kwa Yesu. Naomba useme maneno haya: nakupa wewe Jenifer pete hii
Nakupa wewe Jenifer pete hii
kama ishara ya kuwa
kama ishara ya kuwa
wewe ni mke niliyekuchagua
wewe ni mke niliyekuchagua
na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu
na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu
ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Jamani, makofi na vigelegele, fikishia pete vizuri hiyo. Sasa Jenifer, ndugu yangu, hilo goti liendelee siku zote. Maneno haya, nakupa wewe Kashinde pete hii
Nakupa wewe Kashinde pete hii
kama ishara ya kuwa
kama ishara ya kuwa
wewe ni mume niliyekuchagua
wewe ni mume niliyekuchagua
na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu
na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu
ya upendo usio na kikomo
ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
na uaminifu. Jamani, makofi na vigelegele kwao. Wow. Jamani, makofi na vigelegele kwao. Anasubiri umuinue. Hey. Sante Yesu Kristo. Kashinde Pascali Juma na Jenifer Simone Onditi wamekubaliana machoni pa Mungu na mbele ya mashahidi hawa, na wameahidi upendo wao usio na kikomo na uaminifu kwa kila mmoja. Mimi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kama msajili wa ndoa, ninatamka na ninatangaza rasmi kwamba hawa ni mume na mke katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hivyo aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Karibu Bishop kwa maombi.